Showbiz,
Matatizo ya kawaida tu hayo kwenye familia, kwenye ndoa yapo, kwa hiyo yanatokeaga, mnakaa chini, mna solve, maisha yanaendelea.
Mlisolve wenyewe, walikuja mashehe ama wazazi walikutana wakakaa kitako chini, jambo likaisha?
Tulisolve wenyewe, lakini kuna watu wachache sana wanafamilia tuliohusisha ama walijihusisha na hilo jambo kama watu wazima, kaona hili lazima tuliingilie, tulitengeneze, wakafanya hivyo, jambo likawa limepata suluhu kirahisi sana.
Okay. Hivi ulifika hatua ya kutoa talaka ama mlitengana tu bila kutoa talaka?
Ya, mimi sitoagi talaka kirahisi hivyo, sijatoa talaka, sikutoa talaka.
Okay. Na Diva si kwamba aliandika Instagram, aliandika vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikiandika alisema kwamba umeoa mama mtu mzima unamchuna hela. Hii nayo imekaaje?
Ni story ambazo zilitengenezwa, sio za kweli. Mimi sina ndoa, sijaoa bado, sijaoa mama yote mtu mzima, wala sichuni mwanamke yote hela. Ni story ilitengenezwa na watu akafikishiwa, ambayo haina ukweli, na watu waliomfikishia ni watu ambao hawapendi kuona bibia na furaha, kuona bibia anakula raha zake za mapenzi, wakaona okay, walivunja ili kwa namna ambalo wao wenyewe waliona ni sawa, in which story walioitengeneza haikuwa ya ukweli, haina ukweli kabisa, sio kweli.
Lakini alisema pia ana ushahidi wa video. Video gani ambazo alikuwa na ushahidi nazo anataka kuziposti?
Na of course, na ndio maana hizo videos kutoka, kwa sababu mna video ni maneno ya hasira tu ambayo aliambiwa na watu, na hao waliomwambia nafikiri walimwambia atamtumia mpaka ushahidi wa videos in which hazikuwepo, ndio maana hazikutoka, na ndio maana hakuna video mpaka leo.
Alisema pia kwamba Abdul ni mpigaji, uliwahi kumpiga mpaka mimba yake ikatoka. Hii story imekaaje?
Ya, hiyo story iko deep sana, siwezi kuielezea, lakini mimi ni mpigaji ama sio mpigaji, hilo libaki kweli. Lakini unajua kwenye ndoa mpaka mtu anapiga ama unapigwa and all that, kwa kuna sababu, naelewa. Lakini hayo yalishapita siku nyingi sana na tulishayatatuaga huko nyuma kitambo.
Okay.
Kwa hiyo
Wakati anaandika yale magazeti Instagram, ulikuwa kwenye situation gani na nini ambacho ulikuwa unakitafakari wakati unakutana na zile story?
Mimi nilikuwa kwenye movement za kawaida. Of course niliambiwa na watu, bwana, kuna moja mbili tatu imepostiwa huko, vipi? Mimi nikaangalia nikaona ni kweli. Nilielewa huyu mtu ana hasira. Sasa kwa nilimwacha. Yaani nilimwacha afanye anavyoona yeye sawa, kuondoa hasira zake. Alafu baadaye nikamconfront mwenyewe, tukayazungumza, yalikwisha. Hayakuchukua hata masaa 72 nafikiri, ya jambo likawa limekwisha. Ndio maana zile story hazikuendelea tena. Hizo videos vitu gani ziliishiaga hivyo, hazikuendelea tena, kwa sababu baada ya mimi kuona nilimwacha tuliza hasira zake, alafu baadaye tukazungumza tukamaliza. Na ndio mara nyingi wanafanyaga hivyo, akishakuwa na hasira zake namwacha kwanza, anafanya yake, akishatulia tunaongea, mambo yanakwisha.
Showbiz,
Kwa hiyo mimi nilichokifanya kikubwa ni kuhakikisha kwamba ananipenda ipasavyo. Mtu ukishampenda ama ukishapendwa ipasavyo, kuna vitu huwezi kufanyiwa na mtu anayekupenda. Ndio maana mimi baada ya kurudisha kila kitu kimekaa kwenye usawa, jaribu kuhimiza mapenzi katikati yetu. Mapenzi yakitawala, hivyo vitu baadaye haviwezi kutokea.
Okay. Baadhi ya watu walikuwa wanasema tulijua sisi Abdul tunamjua kitambo, tulijua hivyo vitu vitatokea. Na wengine walisema pia tulijua Diva hawezi kukaa na wewe mwanaume, tulijua hili. Baada ya kukaa kuwa pamoja, mlikuwa mna discuss nini kutokana na hizi comment za watu?
Mimi bwana, kiukweli haya mambo si mambo yangu. Yaani mimi huwa sinaga hizo muda na hivyo vitu. Maneno ya watu, si ma comments na nini, mimi kwangu hivyo huwa sivipati priority. Sisi tumerudi, tumekaa, tunaangalia namna ya kupika, namna ya kula, namna ya kufanya maisha. Ndio that. Yaliyopita shapita. Ona, sasa tena kuwapa nafasi.
Diva amefanyiwa interview na alikupigia simu akiwa yuko na furaha wakati anazungumza na wewe. Sasa watu wakawa wanaongea kwamba kama Diva kama anajichoresha, alikuja Insta mwenyewe akatuandikia magazeti, alafu leo tena mwenyewe anajiongelesha, ni kama wamemweka kwenye sehemu fulani hivi ya kutokumuelewa. Hiyo situation unaichukuliaje?
Mimi kiukweli wa kwangu ni wa kwangu. Umeelewa? Hata watu wamsemaje, wa kwangu ni wa kwangu. Huyu tayari ni wa kwangu. Mapungufu yake, madhaifu yake, hasira zake, furaha yake ni za kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo ya walimwengu siyajali, mimi namwangalia yeye. Ukipenda boga unapenda na ua lake. Ukimpenda mtu nampenda na madhaifu yake na mapungufu yake na makamilifu yake. Ndo yuko hivyo.
Tayari ndo wa kwangu yuko hivyo. Mtoto akiunyea mkono huu kati, unausafisha mkono, maisha yanaendelea. Wa kwangu ndo huyo na ndo ana mambo hayo, nimeyabeba kama yalivyo. Ya walimwengu ni ya walimwengu, mimi nabaki nayo ya kwangu niliye naye ndani.
Na wanaotegemea labda mtaachana na talaka nao.
Unajua Afrika iko hivyo, people wish for the negative energy. Watu wanatamani kuona vitu vibaya, mtu kaachika, mtu katukanwa, mtu kafanya hivi. Wengi hawatamani vitu positive. Kwa hiyo mimi ni mtu positive, sitegemei mabaya kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo watu wasitegemee mabaya, watu watuendelee kutuombea heri, watu wakae, wazae, wazeeke, wazikane. Unaona eh? Sasa wanaotegemea mabaya, mi natamani wangetamani kutegemea mazuri. Mabaya sio sehemu ya binadamu mwenye akili zake timamu. Mabaya ni ya shetani.
Showbiz.
Alivyoongea Diva kwamba watu ambao unawatibia ni kwamba unatoka nao, ile haikukuharibia kibiashara?
No. Kwa sababu sio ukweli. Huo sio ukweli. Mimi kwa siku natibu watu 40, 50, 60. Natoka na watu wote hao. Mimi nitakuwa mashine sasa. Ama nitakuwa robot. Sio kweli. Ni hasira, mtu akiwa na hasira anaongea vitu vingine vingi sana. Kwenye hasira kuna mambo mengi ambayo baadaye unaona, mimi hapa nilizingua, hapa niliongea hii sio kweli and all that. Kwa hiyo
Umegundua Diva anakupenda sana ama ana wivu sana?
Wivu na mapenzi vinaendana. Anayekupenda lazima awe na wivu, na mwenye wivu anakupenda. Kwa hiyo nimegundua vyote viwe viwili vipo. Same applies to me. Mimi binafsi nina wivu, binafsi nina mapenzi, sababu hakuna wivu bila mapenzi na hakuna mapenzi bila wivu. Nilichogundua ambacho labda nilikuwa sikijui ni kwamba Diva ana hasira za karibu. She's short tempered person. Kwa hiyo mimi tu namna ya kujua namna kudili naye basi.
Kuna voice note ambazo zimepelekwa sehemu kama zimevujishwa. Ile ilikuwaje? Na ambaye amevujisha mmemshtukia, mmemjua na nini ambacho kimeendelea?
Nimezisikia na niliona hizo habari, nikazisikiliza binafsi voice note. Nilichogundua ni kwamba kuna watu wa karibu tulikuwa nao kwenye kazi, kwenye familia, kwa mapenzi yao mazuri, baada ya kuona mimi nasemwa sehemu, wakawa wanajaribu kunitetea. Kwenye kunitetea kwenye hizo voice note akazidisha chumvi ambazo hazipo. Matokeo yake ile chumvi imezaa ugonjwa wa safura.
Ndio.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo nimegundua watu, nimejaribu kukaa nao chini, nimewaelewesha hii haikuwa sawa, hutakiwa kusema hivi, hutakiwa ukae kimya hivi. Maisha yanaendelea. Unajua kosa moja halimvui mtu thamani yake. Hawa watu nimeishi nao miaka mingi. Japo kuna baadhi ya watu nimewasimamisha kazi, wengine nimewafukuza ofisini kwa mambo kama haya.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.